Na mtazamaji popote ulipo, hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii, ikiwa ni saa 1 saa za Afrika Mashariki, tarehe 2 mwezi wa Novemba 2015. Moja kwa moja tuanze na vidokezo.
If you break the law, we'll catch up with you. And that is the position.
Seneta afikishwa kortini kwa madai ya uchochezi huku Keriako Tobiko akiagiza William Kabogo kuchunguzwa kwa kutoa matamshi ya chuki.
Some of the funds had been moved from one of our banking institutions without knowledge or direction from the board.
Kiu cha pesa za umma chaendelea kuripotiwa nchini huku hazina ya vijana ikikisiwa kupoteza pesa mikononi mwa mameneja wafisadi.
The documents I'm seeing here with this gentleman convinces me that he was once an officer of the service.
Baada ya KTN leo kuangazia masaibu ya polisi aliyefutwa kwa kuugua, wakuu wa polisi huko Bungoma wachukua hatua za kujisafisha sifa. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Seneta wa kaunti ya Tana River Ali Abdi Bule ameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi milioni 1 katika kesi inayomkabili ya matamshi yasiyofaa na uchochezi wa vita vya kijamii. Hata hivyo, seneta huyo amewekewa vikwazo tele, miongoni mwao kutohudhuria mazishi ya jamaa zake wa karibu eneo la Kanagoni huko Kilifi bila idhini ya mahakama. Mwanahabari John Juma anaarifu zaidi.
You uttered words to wit, ninaona nyinyi hamna hakiri, kwa hivyo mimi nitanunua panga 20 niwape watu wangu, ama nyinyi Wagiriama mwanze vita mkatwe vichwa kabisa.
Ndiyo mashtaka yaliyosababisha seneta wa Tana River Ali Abdi Bule kutokwa jasho akiwa kizimbani katika mahakama ya Mombasa.
Kweli ama si kweli?
Japo alikanusha mashtaka hayo na mahakama kumpa dhamana ya shilingi milioni 1, mahakama ilitambua uzito wa madai na kusema ipo haja kukomeshwa mapema kote nchini.
A message needs to go out to the likes of the accused person.
The offense hearing is quite serious. We have read that politicians are likely to send Kenyans back to violence come 2017.
Seneta Bule pia amepewa masharti ambayo akiukapo dhamana yake itaondolewa.
The accused person shall not step foot to the Kanangoni area of Kilifi County pending hearing and determination of this suit.
Idara ya polisi nayo imeghadhabishwa na ndimi kali za wanasiasa. Idara hiyo sasa imetangaza kuanza operesheni dhidi ya wanaoeneza matamshi ya uchochezi.
If you break the law, we'll catch up with you. And that is the position. There's no two way about it. But we expect every Kenyan to behave responsibly, including those who have been incited.
Naye mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameagiza polisi kuanzisha uchunguzi dhidi ya matamshi ya uchochezi yanayodaiwa kutamkwa na gavana wa Kiambu William Kabogo.
Usijaribu tena, na ukijaribu nigagukora kwa mami wanyu muciĩ.
Wengine ambao wanakabiliwa na mashtaka ya uchochezi ni pamoja na mbunge wa Gatundu Moses Kuria na aliyekuwa meya wa Nairobi George Aladwa.
This time round, the outcome of election, ikiwa tumeshinda na watunyang'anye, wacha kiumane.
Mahakama ya Kisumu nayo imeamuru mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo kukamatwa na ashtakiwe kuhusu matamshi yake ya mwaka 2012 kuwa kulikuwa na njama ya kuuawa kwa kiongozi wa CORD Raila Odinga. John Juma, KTN News, Mombasa.
Wakati hayo yakiendelea, mtazamaji, taarifa ninazozipokea katika chumba cha habari hivi sasa zinaarifu kwamba gavana wa kaunti ya Kiambu William Kabogo hivi sasa yupo katika makao makuu ya CID hapa jijini Nairobi, akiwa ameandamana na maafisa wa tume ya uwiano na utangamano ili kuandikisha taarifa kuhusiana na matamshi ambayo umetoka kuyasikia hivi sasa. Tutaendelea kufuatilia taarifa hizo na zitakujia kwa ukamilifu mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza.
Kwingineko, maafisa wawili wakuu katika hazina ya vijana yani Youth Fund wamepewa likizo ya lazima huku uchunguzi ukiendelea kuhusu ufujaji wa fedha katika hazina hiyo. Hatua hiyo, mtazamaji, ilipelekea maafisa wa kuzuia wizi kutoka asasi za akiba yani benki humu nchini kuitwa ili kuchunguza madai haya. Mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed anatupa taswira kamili kuhusu madai ambayo yameizingira hazina hiyo.
And the finance manager.
Mapema hii leo wanabodi wa hazina ya vijana walifika tayari kutangaza habari za ubadhirifu na ufujaji wa fedha katika hazina hii ambao wengi wa vijana walitaraji kutabadili mustakabali wao.
Things work differently and an immediate shake-up is not possible.
Mwenyekiti wa bodi hiyo Bruce Odhiambo aidha amesema kuwa moja ya kaunti zao imefujwa pesa na hatua mwafaka imechukuliwa.
The board has decided to ask the senior management to take some leave to allow for investigation. As a board, we have taken cognizance of all our institutional shortcomings and have already put measures in place to address our different challenges.
Waliopewa likizo ni mkurugenzi wa hazina hiyo Catherine Namuye na mkuu wa fedha katika hazina hiyo.
And it's our audit committee that realized some of the funds had been moved from one of our banking institutions without knowledge or direction from the board. And when this was tabled in front of a board meeting, it was inevitable to bring it to the attention of the banking fraud's attention, to do an investigation and give the board a true reflection of the funds' money's movement.
Madai yaliyoibuka ni kuwa stakabadhi gushi pamoja na saini ambazo si halali kuandikwa. Zaidi ya shilingi milioni 180.9 zimepotea na kuelekezwa katika kampuni ya kibinafsi kati ya mwezi Februari na Aprili.
The senior management are totally in control and they know how that is done. Yes.
So the chairman is not a signatory to any of the bank.
No, the chairman is not a signatory of any of the board as a signatory to any of the funds and movement of any monies.
Integrity is a matter for public concern. It's a matter that we really have to read in everybody's conduct.
Si mara ya kwanza kwa hazina hiyo kujipata katika njia panda. Wakati ya aliyekuwa mwenyekiti Gor Semelango, hazina hiyo ilidaiwa kupoteza zaidi ya shilingi milioni 200 katika mradi ambao haukujulikana.
I don't even know who the anti-fraud are, the banking fraud are. I don't even know who they are. And once these things are being investigated, then the board cannot cover for anybody, trust me.
Like in 2003 and 4, we were all witnessing either pedestrians or even people who are passengers of matatus arresting traffic policemen on the road, arresting bribe takers in registration offices. They have stopped doing that. I wonder why. They should have been higher today. Actually, by now, I expect them to go into a ministry and pulling a minister out when they think that there is a problem going on in the ministry.
Huku uchunguzi maalum ukifanywa na Benki Kuu, hazina hii ikiwa chini ya Wizara ya Ugatuzi ambayo imezama katika lindi la masaibu ya ufujaji wa fedha. Swali ambalo wengi wa Kenya wanauliza, je, mbona iwe idara za Wizara ya Waziri Anne Waiguru? Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, kando na swala hilo la rushwa ambayo kwa sasa ndiyo gumzo mtaani katika sekta masafi mbalimbali, hatimaye familia ya Mercy Chelimo, mwanamke mwenye umri wa miaka 31 ambaye aliripotiwa kugongwa na gari la seneta wa Kakamega Boni Khalwale siku ya Jumamosi, sasa wamezungumza. Kulingana na jamaa hao, ajali hiyo imekuwa pigo kubwa sana kwa familia hiyo, kwani mwenda zake alikuwa ndiye msimamizi mkuu aliyetegemewa kutatua gharama za hapa na pale za nyumbani. Saida Swaleh anaeleza zaidi.
Kimya kimezidi katika kijiji cha Cheptiret, kaunti ya Uasin Gishu, ndani ya boma la Bi Emily Kurgat, mamake msichana mwenye umri wa miaka 31 aliyeripotiwa kugongwa na gari la seneta wa Kakamega Boni Khalwale. Kifo hicho kimetikisa familia hiyo kwa hali na mali.
Huyu msichana alikuwa tegemeo zaidi kwa familia na ni tegemeo kwa mama hasa sana. Ametusaidia kweli tulipokuwa wadogo, kwa sababu yeye ndiye alishakuwa mkubwa na akaenda kazi.
Cholyo lakwet ako koribe lakwenyi.
Kulingana na mamake, Mercy Chelimo aliajiriwa kwenye kibarua katika mkahawa eneo la Kaptingia. Mara kwa mara alituma pesa za kuwasomesha wadogo wake ambao sasa hawana wa kumwelekea.
Huyo msichana sio msichana mdogo ati mdogo kwa umri, lakini kwa vitendo ametusaidia sana. Sasa tumepoteza mtu ya maana sana katika kijiji chetu.
Walipokea habari za kufariki kwake kwa mshtuko mkubwa, Mercy akiwa amewacha nyuma mtoto mdogo ambaye bado haelewi aliko mamake.
Na huyu mtoto msichana ni tegemeo la mama yake na msichana wake kwa shule, kwa hali na mali.
Iliripotiwa kuwa Mercy aligongwa Jumamosi na gari aina ya Toyota Amazon lililokuwa likielekea Eldoret na ajali hiyo kufanyika katika eneo la Nabkoi. Tukizungumza na seneta huyo kupitia simu, alionyesha masikitiko makubwa na kifo hicho na kusema kuwa yumo katika majadiliano na familia jinsi ya kuitatua hali hii, jambo linalokanushwa na familia hiyo.
Mheshimiwa hajatuongelesha hata mpaka wa sasa, bado tunaongoja habari yoyote kutoka kwake.
Tunasihi sana Senator Khalwale akuje tuomboleze na yeye na aseme tu pole.
Kwa sasa mwili huo umelazwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Moi. Saida Swaleh, KTN Leo.
Na kufuatia kuangaziwa kwa yale masaibu ya afisa wa polisi Charles Maelo Barasa na KTN hapo jana, idara ya polisi imeanzisha uchunguzi wa kina juu ya sababu zilizopelekea afisa huyo kusimamishwa kazi baada ya kuugua. Idara hiyo imemhakikishia afisa huyo kuwa atasaidiwa na kutangaza kuwa haki itatekelezwa kutokana na kisa hicho. Robert Wanyonyi anafuatilia taarifa hiyo.
Afisa wa polisi Charles Maelo Barasa hatimaye alifika katika afisi za kamanda wa polisi wa kaunti ya Bungoma Charles Munyoli.
So where is the last communication? Mahali umefika sasa.
Alikaribishwa na mkubwa wake katika afisi ambayo kwake imebadilika kuwa geni, ikikumbukwa kuwa ni afisi iliyoanzishwa chini ya katiba mpya. Maelo alifukuzwa bila kuzingatia utaratibu takribani miaka 17 iliyopita.
Now this matter has to be resolved by the commission.
Kwa umakini, stakabadhi zake ziliangaliwa upya na baada ya shughuli iliyochukua saa 2 hivi,
I want to indeed confirm the fact that the documents I am seeing here with this gentleman convinces me that he was once an officer of the service.
Munyoli alimsikitikia afisa huyo kutokana na masaibu yaliyomkumba, huku akielezea sababu ambazo huenda zilichangia wakubwa wake wakati huo kuchukua hatua katili dhidi yake.
The procedure is, if you are declared a deserter and at some point you reservice, then you are arrested and you are arraigned before court. This was done. Of course, he was taken to court, but eventually he was acquitted under Section 202 as read with Section 204 of the CPC.
Hata hivyo, baada ya mwingilio wa KTN wa Kenya na vilevile kamishna wa kaunti ya Bungoma Maalim Mohamed juu ya swala hilo, huenda idara ya polisi imetambua kosa lake katika kisa cha afisa huyu.
I want to say his last station was Chesikaki Police Station.
Ni kilio hiki cha haki kilichotolewa na familia ya afisa huyu hiyo jana ndicho kimesababisha mdahalo mkali kutoka kwa Wakenya kwenye mitandao ya kijamii.
Nafanya tu vibarua vibarua tu ya palilia watu na ndio mwili yangu.
Ni kilio cha haki cha afisa wa polisi Charles Maelo Barasa, kilio ambacho hatimaye kimefikia masikio ya mamlaka ya polisi nchini ambayo imeanzisha uchunguzi juu ya hatima ya afisa huyo na vilevile masaibu yaliyomkumba yaliyopelekea yeye kuachishwa kazi ili kuhakikisha kwamba hatimaye haki inatekelezwa. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Na kwingineko, mtazamaji, maandalizi ya kumkaribisha Papa Francis yanaendelea kupamba moto hapa jijini Nairobi. Waziri Daktari Fred Matiang'i mapema hii leo amezuru maeneo atakayotembelea Papa ili kufanya ukaguzi na kuhakikisha kila kitu kipo shwari.
Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani anatarajiwa kuongoza misa katika uwanja wa chuo kikuu cha Nairobi, ambapo umati wa watu zaidi ya milioni 1 unatarajiwa kufuatilia hafla hiyo ya kihistoria. Baadaye anatarajiwa kuzuru kitongoji cha Kangemi katika kanisa la Katoliki la St John's ili kukutana na waumini hasa kutoka vitongoji duni humu nchini. Kulingana na mwenyekiti wa maaskofu nchini Kenya Philip Anyolo, mikakati kabambe imewekwa ili kuhakikisha usalama umeimarishwa.
You have noticed we have come with the special people from the government, and these are just to do with the work of construction. But we have also people dealing with the security and logistics that all are all involved. So everything is good in good hands here.
Nilipoingia katika nyumba yake, mzee Nolasco Okumu alikuwa ametulia na familia yake, lakini akaniarifu kuwa katika siku zake shuleni alimfunza aliyekuwa makamu wa rais wa Kenya hayati Michael Wamalwa Kijana katika miaka ya 60, na hii hapa meza aliyokuwa akitumia kusoma.
The table which Wamalwa Kijana was using during the time he was at St. Joseph's.
Tulipotoka nje, sikutaka habari hizo za Wamalwa Kijana zipotee. Mzee Okumu akafafanua zaidi kuhusu maisha ya Wamalwa Kijana katika shule ya msingi ya St. Joseph's Kitale kabla ya kuendeleza mazungumzo yetu.
Kwa hiyo alikuwa boarding, lakini nasema wewe, watu akienda kutembea, wewe kuja kwangu, kaa kwa nyumba yangu, soma. Hata mesa iko hapo kwa nyumba ile ambayo alikuwa anatumia, na akakubali. Alikuwa anakaa hapo, nafagia nyumba yangu, nasema mzee, nikupikie chai kitu gani namna hiyo. Basi sasa hapo tulipofanya mtihani wa KCPE wa kwenda kwa secondary, alipita mpaka kila pahali wanataka yeye. Na sasa alipita kwenda cheo yetu,
Hata hivyo, ni muhimu kutaja kuwa Mzee Okumu alikuwa kati ya watu wa kwanza kupata elimu ya ualimu. Kwake walifunzwa vizuri na wazungu, na akanitoa taka masikioni kuhusu matamshi ya Kiingereza, huku akisema baadhi ya walimu wa siku hizi wanaharibu lugha hiyo.
lakini wengine wakifundisha, mimi nikipita pale naona ni makosa, nimefanya makosa hapa. You don't say take, you say take, take, wake, to wake up, to wake up, wake up.
Kulingana naye, masomo ya zamani yalikuwa na uzito sana, tofauti na siku hizi.
Na nilifanya mwaka wa 45, lakini nikapita. Nilikuwa ngumu, ilisumbua watu, ikafanya watu kwenda Uganda. 8 nikafanya kape. Basi na vizuri tukapita. Hata klasi yetu ulikuwa watu 22 tulipita wote.
Na baada ya darasa la 8 mtu angeweza kuenda chuoni bila kupitia shule za upili, na anatilia shaka Kiingereza kinachofunzwa shuleni wakati huu.
Kiingereza walitufunza Kiingereza kizuri sana kuliko sasa, kwa sababu sasa hata mtu anaweza kuwa anatoka university lakini kuzungumza Kiingereza yake ukiangalia kwa sisi tunaona hii hapana mzuri.
Lakini kwake walimu ni wito, na walilipwa fedha chache katika miaka ya 50.
P4 wanapata shilingi 50 tu, 50 kwa mwezi siku hizo, na wanawake walikuwa wanapata chini ya wanaume. Sababu kuendelea namna hiyo, nyuma yake wakomplain wakapata arrears yao. P3 walikuwa wanapata shilingi 100 kwa mwezi. P2 walikuwa wanapata shilingi 200, sijui 150. P1 200.
Na kuishi kwingi ni kuona mengi. Naye vile vile alibahatika kumwona mfalme wa jamii ya Wawanga na Bongo Mumia katika uhai wake.
Mimi nilionana na Mumia, tukasalamiana. Akasema mfanye bidii kwa elimu, kwa kusoma. Hii nchi ni yenu, kibali hiki ni yenu. Tulisalimiana na yeye, alikuwa na miaka 110.
Mbali na mwenda zake Wamalwa Kijana, Okumu ambaye kwa sasa anasonga kwa hisani ya mkongojo, aliwafundisha vile vile watu wengi tu mashuhuri, Na alistaafu mwaka 1985 baada ya kuhudumu katika ngazi mbalimbali katika Wizara ya Elimu akiwa mkaguzi wa shule katika eneo zima la Trans Nzoia. Paul Nabiswa, makala ya elimu na taaluma.
Na mtazamaji, karibu tena kwenye meza ya michezo. Tunaarifiwa kuwa timu za Kenya za mpira wa magongo zilirejea nyumbani mapema hii leo baada ya kutoa medali ya shaba katika mashindano ya kufuzu kushiriki mashindano ya Olimpiki mwaka ujao. Mchezaji Linus Kipkemboi ambaye alitoa taji la mlinda lango bora kwenye mashindano hayo huko Afrika ya Kusini, sasa anaangazia kuonyesha ulimwengu makali yake zaidi.
Baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu kwenye mashindano ya kujikatia tiketi kushiriki mashindano ya Olimpiki mwaka ujao, timu za nyumbani za mpira wa magongo zilirejea hii leo. Timu ya wanaume ilibanduliwa nje na wenyeji Afrika Kusini kwenye nusu fainali ya mashindano hayo kabla ya kuinyuka Ghana na kumaliza katika nafasi ya tatu. Timu hiyo ililalamikia uamuzi mbaya kwenye nusu fainali hiyo dhidi ya wenyeji. Licha ya hayo, timu hiyo ina imani kwamba itazidi kufanya vyema kwenye mashindano yajayo.
I can say the challenging thing is that the umpires also was a bit tricky, but the best thing to say is that we have proved to the world that we are able to play at that high tournament, despite whatever happened down in South Africa. It was very tricky.
They won the game because of bad officiating. That's what made South Africa win the game.
Tuling'ang'ana kulingana na vile tulivyoweza. Ndio.
Linus Kipkemboi ambaye alishinda taji la mlinda lango bora kwenye mashindano hayo alidokeza kuridhika kwake kwa tuzo hilo na hivi sasa anaangazia taji la ulimwengu.
A lot to me. Actually, I appreciate so much because it's all about their effort. Are the people who try to motivate me, and they are the same people who try to fight with me, so that I'm becoming so much proud in the Africa continent.
Kocha wa kinadada Joseph Openda alilalamikia safu yake ya ulinzi kutowajibika kwenye mashindano hayo.
The goalkeeping area, it was our main, main handicap. Otherwise, if our goalkeepers were up to task, I'm telling you, all the games would have been very, very easy.
Baada ya picha kuibuka mtandaoni kuhusu malazi ya timu hiyo, kocha huyo pia alikiri kwamba suala hilo liliathiri maandalizi ya timu hiyo.
That is the accommodation that we are able to have, and we live comfortably. We didn't complain as officials and the players. Effect, it had some little effect. I cannot say that it had total effect on us. We knew our strengths and we knew our weaknesses when we were living here, so that's a no issue. That's a no issue.
Timu za Afrika Kusini zilipata kushinda mashindano hayo na sasa zitashiriki mashindano ya Olimpiki mwaka ujao. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na hatimaye Daniel Carter alitajwa kama mchezaji bora wa raga ulimwenguni na shirikisho la raga duniani. Carter ambaye alishinda taji hilo mwaka 2005 na 2012, sasa anajiunga na nahodha wake Richie McCaw kama mchezaji aliyetia fora katika raga duniani.
The winner of the 2015 World Rugby Player of the Year Award is Dan Carter.
Siku chache baada ya kutuzwa kama mchezaji bora kwenye fainali ya kombe la dunia kwenye mechi dhidi ya Australia ambapo alizoa alama 19 na kuipa New Zealand ushindi, mchezaji Daniel Carter alitajwa kama mchezaji bora wa raga duniani na shirikisho la raga duniani. Carter ambaye alishinda taji hilo mwaka wa 2005 na mwaka wa 2012 anajiunga na nahodha wake Richie McCaw kama wachezaji pekee ambao wameshinda taji hilo mara tatu. Carter ambaye aliandikisha rekodi kwa kufunga alama 1598 baada ya mechi 112 waliwapiku wapinzani wake Julian Savea, Michael Hooper, David Pocock, Alun Jones na kutoa taji hilo. Carter atajiunga na klabu ya Racing Metro na anatarajiwa kuwa mchezaji wa raga anayelipwa zaidi duniani.
A fairy tale finish, an absolute dream come true this last 24 hours. I never expected this. I was just happy to be a part of this World Cup winning side, but to win back-to-back World Cups and so I guess have the finish on what's been an amazing career.
Ladies and gentlemen, Team of the Year, champions on and off the field, New Zealand.
Baada ya kuandikisha historia kwa kuwa timu ya kwanza kushinda kombe la dunia mara tatu, timu ya New Zealand ilitajwa kama timu bora duniani kwa mara ya sita mtawalia.
Weird feeling. It was a real sense of pride and satisfaction that we'd achieved what we set out to do 4 years ago. We for a lot of us that have been involved in 2011, we put a line through or a full stop.
Kocha wa Australia Michael Cheika alishinda tuzo la kocha wa mwaka. Hii ni baada ya kuisaidia timu ya Australia kufika fainali ya mwaka huu.
Great time with the team over the last year or the year I've been in, and it's been a great journey for me. I've learnt a lot, and it's true, it's not the one we wanted, so it's a bit bittersweet, I suppose.
Wana Kok wa Afrika Kusini alitajwa kama mchezaji bora wa raga ya wachezaji 7, huku Nigel Owens akitwaa taji la marefa. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mtazamaji, hapa ndio tunatamatisha taarifa za KTN leo. Kurekebisha tu kidogo neno halisi, kuna neno pale awali tulilitaja kwamba ni kiu cha pesa. Hilo sio neno halisi, samahani kwa ukosefu huo ama kukosa huko, lakini neno halisi huwa ni kiu ya pesa. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Kwa heri kwa sasa, ni Temanzo.